Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Kassim Majaliwa uliopo mkoani Lindi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Namungo Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na clean sheet, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia Simba Sports Club wameweza kuondoka na alama 3 wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Fahamu katika mchezo huu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 5, mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe aliweza kuchezewa mazambi na Erasto Edward Nyoni ndani ya box, na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na Jean Charles Ahoua, na Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza. Lakini tunashuhudia mpaka mapumziko Simba Sports Club walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba Sports Club wakaweza kunufaika tena kwa penati, ambapo penati ilipigwa dakika 56 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Ateba, lakini penati hii akaweza kuikosa kwa sababu kwa upande mwingine mchezaji huyo hakuwa vizuri katika mchezo wa leo. Lakini dakika ya 71 mchezaji Shomari Kapombe akaweza kuchezewa tena marafu mengine ndani ya boksi, na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa katika dakika 72 na Jean Charles Ahoua, na Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na kwa upande mwingine hili linakuwa ni bao lake la 10 katika ligi kuu ya NBC. Fahamu kabla ya mchezo kumalizika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 4, mchezaji anaofahamika kwa jina Steve Dese Mukwala akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na bao lake la tatu katika ligi kuu ya NBC, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo umemalizika, basi mnyama Simba ameweza kuondoka kifua mbele kwa mabao 3-0 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ile ile ya pili wakiwa wamecheza michezo 19. Simba Sports Club wameshinda mechi 16, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 46 na kuruhusu mabao 6 akiwa na pointi 50, lakini anayeongoza ligi katika nafasi ya kwanza ni Yanga Africa, ambapo Yanga wamecheza mechi 20 wakishinda mechi 17, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africa amefunga mabao 50 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 41 akiwa na pointi 52. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga Africa na Simba ni tofauti ya alama 2, lakini Yanga amecheza michezo mingi kuliko Simba. Yanga akicheza michezo 20, Simba akicheza michezo 19. Kwa hiyo ndio msimamo jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi. Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Namungo kupitia meneja ya habari na mawasiliano aliyewahi kuwa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito. Manara anasemaje kwa ushindi ambao Simba ameweza kuupata wa mabao 3-0? Cha kwanza, Manara anasema hivi: wananchi, kelele za mbwa anayebweka haziwezi kuwa kero kwa ndege anayepaa. Ni suala la muda, tutaweka tena paredi. Kukauka ni kuvae, safari yake ya matumaini haiwezi kudumu. Tunao kila sababu ya kuamini tunabeba ubingwa msimu huu tena kwa kuacha kilio kizito sana. Tutashinda tena ubingwa insha Allah. Huyo ni Haji Sunday Manara akijinasibu kwamba kauka ni kuvae Simba kwa hiki ambacho kwa sasa wanakipata, basi kwa upande mwingine hakitodumu, hawatopata furaha, lakini wao Yanga kama Yanga Africa watakwenda kuweka paredi tena la kuubeba ubingwa msimu huu.